Mimi naitwa Jona Kariuki Nyambura na kijana mwenye alipigwa risasi ni wangu, naitwa Boniface Mwangi Kariuki, na anafanyaga kazi ya hawking, alikuwa anauza mask, na mimi pia ni hawking, na tuseme nimemlea kwa shida sana, lakini sasa niko na huzuni kulingana na sasa mahali yako, lakini si mbaya sana, tutaomba bado atakuwa poa.
Na kijana kwa miaka ngapi?
Miaka ya 22.
Miaka 22. Mtoto mtoto.
Akija shughuli zake za kawaida huwa anatokea mtaa gani Nairobi?
Anaishi wapi?
Anauziaga huko, anatokaga Makadara, yeye anauziaga huko Komashi.
Seneta, tumeona mmejaribu kumwona kijana, unaweza ukatuelezea mmekuta nini katika hiyo wards ya ICU?
Jambo la kwanza ni kuwa vile nimesoma kwa mtandao ati kijana ameaga asubuhi, niliamua kuthibitisha kama hilo jambo ni la kweli ama si la kweli. Nikapigia daktari hapa Kenyatta ambaye tuna uhusiano na nikamuomba aende pia ahakikishe. Akaniambia pia alikuwa ameona hiyo social media post, lakini alipoenda kule kwenye ICU alirudi akanipigia simu akasema kwamba kijana yuko hai na naweza kuja nikamuona. Na hapo ndio nikatoka kuja kumuona, lakini nimefika hapa na nimezuiliwa kuingia kule, lakini sio kitu kwangu, sio kitu muhimu ati lazima nimuone kwa macho, ni kuhakikishiwa kwamba ako hai. Mimi nimetosheka na.
Baba Boniface, naomba kukuuliza, ungependa kuliambia taifa nini kuhusu kilichopata familia yako?
Mimi ningeomba hao askari wanafanya hiyo mambo wakome, juu wanapiga mtu wa innocent, mtu hana maneno, mtu anajitafutia. Ningeomba wakifanya kazi kwa njia mzuri, tunaweza kuwa poa.
Ambavyo imesemekana mtoto wako yuko ICU, sijui kama umejiandaa kuhusu malipo ama unahitaji msaada wowote.
Mimi kwa saa hii sijajiandaa juu sasa hata sijaanzia na sijajua vile kutaenda alafu vile kutakuwa.